Nimesikitishwa sana na watu wangu wa karibu ambao mara nyingi tulikuwa tunaizungumzia Simba kwenye engo tofauti. Mtu kama Mo, Dr. Mo Somo, Dr. Mohamed, maana hata ile Mo alimfai.
Rabbe.
Dr. Mohamed, Dr. Mudi,
Yule Mudi kwa sababu ana cheti.
GB 64 na yule mchungaji yuko unamheshimu kabisa, ni mtu mzima ambaye anatakiwa kabla ya kufanya kitu bila afikirie mbele kinakuwaje.
Ndugu yako. Watu wazima kabisa. Sana.
Sisi Mtume Muhammad amesema hivi, lolote utakalolifanya angalia mwisho wake inakuwaje.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ukiona mwisho wake ni baya, achana nalo.
Achana nao.
Au ukiona unafanya kitu ambacho utamudhi mtu, achana nacho. Mimi nimesikitishwa tu, yaani mimi siwezi kusema kwa sababu ameongea kauli kubwa sana. Sasa waongee klabu, yeye kaongea yeye, kitu ambacho kiukweli kabisa klabu yangu inatakiwa ifanyie kazi hili swala, kwa sababu kesho na kesho kutwa asije akatokea mtu mwingine pia akaongea vitu vingine vya hovyo, akaonekana viongozi wamehusika, kumbe hawajahusika. Kitu kikubwa ni kwamba ma-influencer wengi ni wanafiki, wanafitinisha watu, wanaongea vitu ambavyo leo wanaongea kitu hiki, kesho wanaongea kitu hiki.
Rabbe.
Mimi nilishawahi kuongea, mimi nishafuata zaidi ya mara tatu na watani wetu, nikaimbe kule, lakini sijaenda kwa sababu mimi sio mnafiki. Kwa kitu kikubwa ni kwamba ukishakuwa klabu kubwa kama hizi na una kauli ambayo kidogo utasikika hata kwa watu wa 10, 15, usiweze kuwa mnafiki. Ongea vitu ambavyo unahakika navyo, vitu ambavyo havikuhusu. Kuna msemaji wa klabu ataongea, kuna mwenyekiti wetu ataongea. Kwa kuna vitu ambavyo deeply hutakiwi kuviongea kama wewe hauhusiki navyo, kwa sababu otherwise ndio matokeo kama hayo utaenda kwenda polisi kule. Ila kitu kikubwa mimi nawaomba viongozi wa Simba na mwekezaji ambao wao wametumia muda wao mchache kumharibia. Mimi Mo simwangalii kama rafiki yangu au kama ndugu yangu. Mo namwangalia ameitoa wapi Simba, ameipeleka wapi Simba.
Yes.
Simba na lengo lake ni nini ndani ya Simba. Mimi angekuwa sio vitu hivyo asingekuwa rafiki yangu kabisa. Mimi kuna matajiri wangapi sio rafiki zangu kwa sababu gani? Kwa sababu hawaja link na timu ambayo mimi naipenda. Mtu kama Mo amechukua Simba ipo katika ma 70, ma 50, ma 100 huko. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza iko namba 5. Alafu yeye lengo lake Simba ifike namba hii Afrika.
Moja.
Wewe mtu huyo leo ukashafika namba 5 utakamwambia hafai. Wewe ndio unafaa sasa. Wewe ungepewa timu wakati Simba iko namba 100 huko, sijui ingefika namba ngapi? Tungekuwa 500 sasa hivi. Kwa point kubwa katika viongozi wa Simba wote, kiukweli kabisa mimi siongei unafiki. Kiongozi ambaye nimemuona kwa macho yangu anatoa chozi kwa sababu ya Simba ni Mo Dewji.
Yes.
Sisemi unafiki.
Kweli.
Mechi ile ya tunafunga goli 3 ile ilikuwa na Raja sijui na nani. Half time tu yule mwamba akashindwa kuendelea na game. Kwa sababu tulikuwa baada ya mechi tuongee. Yaani tukutane, yani tuongee. Lakini nilipoona half time anaamka, sio half time, yani tulivyoongea ile goli la 3. Kaamka, sio ilikuwa la pili kipindi cha kwanza. Kaamka anaenda nje, huyu ndo anaondoka, kama mimi nyuma niko nyuma naye. Yaani unajua namfuatilia yani. Nilipoona kaingia kwenye gari, nikamsikilizia kidogo. Naona mtu kwenye msukani pale pembeni ya msukani analia.
Very bad.
Naona da. Yaani kiongozi kama wewe ndio kiongozi ambaye sisi tunamtaka. Mtu atoe hela zake nje hata makubaliano, yeye ana noma. Yeye mtu ambaye Simba ikifungwa anaumia zaidi kama mshabiki, kwa sababu mimi sifikiri kama hata mshabiki siku ile alitoa chozi. Lakini yeye kiongozi alitoa chozi lake. Kwa hiyo viongozi kama sisi ndio tunawataka. Leo wataambia sisi wafai. Utatetea bosi hapo ambaye bilioni moja kwa bilioni moja hiyo hiyo, afu anakaa kule asikilizia yenyewe. Ndio mtakopa kweli sasa. Kwa sababu mnakopa kusingiziwa, mtakopa kweli. Na simu zitazimwa kweli sasa. Kwa sababu vitu vinavyozungumza hapa simu zimezimwa, simu zimezimwa. Mtu anakuambia simu imezimwa, tajiri namba yake anayo. Mimi mtu kama Dr. Mohamed mimi kasema namba moja mara kibao, kama mimi nitafanya namba ya mtu.
Unawezaje?
Yaani haiwezekani. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba mtu kwa sababu yuko karibu na mtu fulani, kwa sababu huko katika Galaxy. Yaani kama kuna tajiri anapenda machawa.
Yeah.
Kwa hiyo yaani wao wanajua matajiri wote wanapenda machawa. Lakini katika mtu ambaye anataka Simba ifanikiwe zaidi na ikifungwa anaumia kuliko mshabiki ni Mohamed Daudi. Yaani mimi nasema hiyo fact ambayo nishaona na mimi pia nishakutana nayo. Kwa kitu kikubwa tusipotoshe. Na viongozi wa Simba walifanyie kazi hili swala ambalo limetokea juzi kati, kwa sababu wao ni wapotoshaji wakubwa.
Kabisa.
Kwa hiyo wasipolichukulia serious, sisi tutahisi kama wanachokiongea na wao wewe lao hili lao moja.
Kuna kitu.
Lakini kama tukijua kwamba wamechukuliwa action yoyote ya kimaadili, Basi itabidi tujue kama wale hawajatumwa.
Klabu yetu iko serious, yeah.
Kwa hiyo mimi nazungumza iko kitu kwa sababu kimeniumiza na nimeona kabisa kuna watu ambao hawataki au wanatumia nembo ya Simba kwa manufaa yao. Hata mtu anaongea hivyo nyuma kuna bonga mbango wa Simba kama vile katumwa kutoka na watu.
Imagine
Sasa sio kitu kizuri. Kwanza mtu unaomba ufikirie. Mimi ndio nakwambia niko namheshimu sana yule mchungaji.
mchungaji
Mchungaji ambao umeniangusha sana. Kiukweli mimi.
Mtu mzima yule kaka senti
Mi shekhe wewe mchungaji umeniangusha kwenye swala lile kwa sababu umeongea vitu. Afu kuna kitu nimekumbuka. Wamezungumzia swala la uwanja. Mtu anasema hivi uwanja tumeahidiwa uwanja mpaka sasa hivi uwanja hamna, angalia wenzetu. Yaani wenzetu wanazungumzia kwa mazuri miaka mitatu mbele. Nakwambia utakuja kuona tunajenga uwanja kubwa, watu wengi. Yaani kama vile yupo katika bodi
ya kule.
ya kule. Watajenga, sisi hapa at least tuna uwanja wa mazoezi. At least sasa hata 20 sio town, sisi tuna uwanja wetu ambao sasa hivi tunafanya mazoezi, hatulipi hata hiyo milioni 2. Sio ndio? Sasa kumpa moyo tajiri atoka kwenye uwanja wa mazoezi tujenge uwanja mkubwa zaidi ambao tutatumia katika game, unaongeza hata watu 20,000. Sasa wewe tena unaanza kumsifia mtu ambaye hata jukwaa moja yajenga. Yaani hata ajaze chochote unamsifia kwamba huyo anajua kuwa noma huyo. Ana unajua huyo ni mpotoshaji. Kwa kitu kikubwa ni kwamba taasisi kubwa sana ya Simba mimi naiamini sana. Kuna vitu tunakosea kama binadamu, lakini ni taasisi kubwa ambayo ina kila kitu. Yaani katika ni swala tu la kufanya watu waendelee, hiyo transformation ifanyike, watu vitu viendelee vikubwa. Lakini kitu kikubwa ndugu zangu, mimi mpaka nimesimama hapa leo, nimeitwa nimekuja kwa sababu ya ndugu zangu wameniangusha sana. Mimi kiukweli Dr. Mo nimekuwa unfollow. Yaani hiyo siwezi kuficha.
basi usije sana.
Yeah, we ni ndugu yake na anasema kabisa we ni ndugu.
Dr. Mohamed, mimi kwa show zangu zote anakuja show zangu. Ani ni familia yangu kabisa, lakini kwa tendo la jana alilofanya mimi nimeunfollow. Kama mmemind Ramadhani inakuja tusameheana. Lakini mimi siwezi kuwa mnafiki kwenye hilo.
Inshallah, inshallah,
Kwa sababu mtu ambaye ametoa Simba katika mamia huko kuleta mpaka katika tano, unamwona hafai.
inshallah.
Tena kuna mtu yule dogo yule akasema sijui tampa masaa 72 watoke. Alikuwa anavaa yale makopo ya nini yale
Hivi ni nani yule
Ya Moexa.
ya Moex, anavaa makopo mengi.
Ndio alikuwa anavaa kopo
Bwana
anacheza
masaa 72.
nikutanisha na bosi bwana, basi bwana una shida gani? Sina nauli, shika 50,000.
milioni 2 kaka,
Sina nauli, shika laki, namba mimi. Leo hii hata 50,000 hana, anakwambia mbona mpa masaa 72.
Na huyo alikuwa analalamika kwamba ameitwa na Mo, na alipofika kwa Mo akamwambia aende kwa Try Again akamuone.
kapewa 500,000.
Anadai kwamba alipokuwa anaenda kwa Try Again akawa anamzungusha kwamba si umeelewa.
Unaona shughuli.
Sasa ni Mo
Yaani watu
Akaja akasema kaka Lax nisaidie, nikamwambia fanya kazi, kumbe kazi nilomwambia afanye ndo kaja kuifanya.
kwa umemtuma,
oya, kitu kikubwa ni kwamba tusio wanafiki. Simba inafanya vibaya sasa hivi. Kuna mashabiki wanaumia sana. Kwa sasa hivi tutasikia maneno mengi kutoka kwa mashabiki.
watu wanakufa.
Watu wanapata maajali kama alivyosema Maegi, watu wanaumia zaidi. Na kuna watu wako wamefariki, watu tumezika watu kwa sababu ya Simba yetu.
Yeah, kuna wamefariki sana.
Kwa hata viongozi pia, angalieni hilo swala. Tutengeneze timu, tusiwe kwa sababu mimi ninachokiona hata viongozi pia kule ndani kumejigawa. Kuna timu fulani, timu fulani, sisi ni nguvu moja, tuko nguvu moja. Kwa siku niliongea na Mo, ananiambia bwana sisi yani kwa yani watu wengi sisi hatuko real. Tuko tuwe real, tuwe kitu kimoja. Tuko real, kila kitu kinafanikiwa kwa sababu hata mtu ukimkosoa unamkosoa katika hali ya kueleweshana.
Reality.
Mtu atakubali, lakini sasa sisi hapa wengi ni wanafiki. Mtu anaweza akatoka hapa kaongea kitu kingine, akatoka kwa ule unafiki umehamia kwa influencer baadhi. Mtu akwambia hapa leo Mo apopewe, kesho anakwambia aondoke.
Aondoke.
Huyo akwambia Mangungu aondoke, kesho Mangungu apopewe, Mangungu ndo noma. Sasa kwa sasa tukuelewe nini sasa? Hebu tuambie kitu kimoja. Kwa point kubwa sisi sio wanafiki. Simba ni timu ambayo inatakiwa sasa hivi tuwe wamoja kwa sababu tunafanya vibaya ujue.
Yeah.
Tuwe wamoja ili tupate timu strong. Tuna mechi magumu yanakuja hata na hiyo ambayo klabu bingwa. Hii nini ndio klabu bingwa sana nayo. Kuna maligi huku unakutana na Yanga na tufunga mara 7 tena.
Tarehe 1 tunacheza na mwezi wa 3.
Unaona shughuli hiyo. Bado tuko set na timu, tunakoseti na vitu ambavyo havina kichwa wala miguu. Kwa point kubwa ni kwamba Simba tuwe wamoja, tushirikiane, tuweze kujenga timu yetu iwe timu strong.
Yeah.
Hatujakosea sana, tuko vizuri.
Kataeni machawa.
Msimu uliopita tulikuwa tucheza finali.
Tuko vibaya, tumefika fainali la.
Finali tuko vibaya tucheza finali. Sasa hivi ni vitu vichache tu ambavyo sisi tumebakisha. Tunakuweka sawa, timu iwe strong, tuendelee. Lakini mimi nakwambieni, tukimtoa Mo Dewji pale, Hatutoweza kupata tajiri yoyote na miaka 10 au 20 mbele.
Imeisha.
Atakuja tajiri anataka maslahi tu, ndio mtajua amjui.
People, they do not appreciate what they have until they lose it.
Nitawatafsiria.
Kwamba watu hawathamini kile kidogo walichokishika mpaka wakikipoteze ndo wanaona thamani yake
Tena mpaka wakipoteze. Na unaambiwa mswahili anakuambia hivi, umuhimu wa kazi unaujua baada ya kuacha kazi.
baada ya kuikosa kazi. Yeah.
Sasa mwacheni Mungu muone shughuli yenu. Mshinde. Tuombeni dua. Au mimi nianzishe dua sasa?
Mwenyezi Mungu atusaidie. Shusha dua ya.
Eh?
Omba dua.
Al-Fatiha.
Amina. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Ihdinas siratal mustaqim.
Ihdinas siratal mustaqim.
Siratal ladzina an'amta alaihim.
Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Vipi? Au mimi?
Endelea kaka. Vua kofia ile.
Ah, hiyo sio mbaya.
Aigeuze basi.
Endelea.
Ah, okay, twende nalo.
Au hiyo jana niko.
Ah, basi kaka shinda.
Tunaomba dua.
Aye Mwenyezi Mungu, tujalie,
Naam.
Amin.
tusaidie kupunguza migogoro katika timu yetu.
Amin. Amin.
Tusaidie kesho tunacheza, tushinde, tupate point, ushindi wa kwanza tupate ugenini, tupate pointi 4, tukiwezekana migogoro iishe, tupate timu strong, tujalie wa viongozi wetu wasiweze kugombana, tupate umoja, tupate nguvu moja.
Amin. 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 Amin.
Alhamdulillah rabbil alamin. Dua fulani.